Pete nyekundu, pete nyekundu, pete nyekundu.
Tina. Tina mke wangu. Tina mke wangu. Tina. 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 Oh my God. Tina mke wangu. Tina. Tina. Nini hapa? Tina. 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 Nini? Naomba uniambie. Kuna nini? Eh? Tina. Nini? Mimi si mume wako. Mimi wako. Eh? Nami una nini mke wangu? Eh? Tina. Ah! Tina! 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 Ah! Tina! Tina! Tina, amka basi uniambie. Kuna nini? Amka uniambie. Kuna amka Tina, amka! Tina! Tina.
Nabe mume wangu,
Yaani sikuelewi. Mbona uko hivi? Una nini?
mimi sielewi. Hapa ndani pananichanganya kabisa.
Wapi?
Hapa ndani naingia jikoni, natoka, naja dining na kukuta ushaanza kula na kuniongelesha unaniongelesha. Natoka nje na kuona tena unaingia, narudi na kuona tena umekaa pale pale na kunichekia unanichekia kabisa.
Tina. Hayo yatakuwa ni mawazo yako tu.
Hapana mume wangu,
Hizo zitakuwa ni ndoto za mchana tu ambazo kila siku zinakusumbua kila wakati. Naona leo uko sawa kabisa. Ule ugonjwa wako wa zamani ule sasa tunaona umeweza kukurudia.
hapana, mimi nakwambia ni kweli. Wewe nimekuona mume wangu umekaa pale.
Toka lini binadamu anakuwa wawili, mmoja anakuwa ndani, mmoja yuko nje? Tokea lini Tina? Mimi ndo uledi wako. Ilikuwa mawazo tu. Hebu achana mawazo hayo. Hamna chochote.
Wewe mwenyewe hapo unanipa wasiwasi. Sijui kama ni wewe kweli. Ni wewe huyu. Ah, afisa. Unaniambia.
Basi mke wangu. Sawa. Yote haya ilikuwa tu mawazo. Hamna chochote.
Mm.
Mimi ndo uledi wako wa kila siku, si ndio?
Mm.
Eh?
Nakabwa.
Ndoto kangu, mbona kama unanifuatilia? Angalia muda mrefu tangu natoka dukani.
Ni kweli, samahani dada yangu, samahani.
Bila samahani.
Samahani, nakuomba kidogo basi. Samahani dada yangu, uko chooni.
Kuna nini?
Samani.
Bila samani.
Ni kweli haki ya Mungu tena mimi kweli nilikuwa nakufuatilia tangia nimekuona kule, kusema za ukweli.
Eh.
Mi kwa majina naitwa Ringo Macintosh.
Ndio.
Baba yangu anaitwa Leli, umenielewa sijui?
Eh, nakuelewa.
Pale kweli wewe ulikuwa umetoka dukani na mimi nilikuwa naelekea dukani kusema za ukweli.
Mm.
Lakini acha tu niseme ukweli. Yaani kwa jinsi ulivyoumbwa hivi, umenielewa? Hata angekuwa mwanaume yote amekamilika, asingeweza kuvumilia hii hali. Yaani hivi kweli, afu mtu unakaa hivi kweli, acheni nipate dhambi, sio kirahisi.
Na haraka kidogo, unaweza ukanisupport. Ndio maana na haraka, tukisimama tunapoteza muda ujue.
Ah, huyu ni mwenyeji wa maeneo haya lakini.
Eh, mimi mwenyeji wa maeneo haya ni kwetu huko.
Ah,
Ah, tu.
ila bwana, sijui kwa wakati mwingine mlikuwa mnaumbwaje, watu walikuwa na unanielewa bwana. Kwa hiyo umekutana na mimi mtu mmoja muhimu sana na mtu mmoja kwenye hii dunia hutojutia kukutana naye sana.
Tunajutia.
Kama juzi mimi nilipoteza milioni 10 mtaa wa nyuma hapo. Hasa na mimi kugeuzaga shingo hivi nione nimepoteza hela ndogo kama milioni 10, waga naachia maskini waokote.
Kwani una kazi gani kaka? Hebu ngoja. Mimi nishafika, naishi hapa.
Ah, kumbe hapa ndio kwako hapa.
Eh. Eh, naishi humu ndani.
Ah, umeuliza mimi na kazi gani?
Eh, una kazi gani?
Ah, mimi na kazi tofauti. Kwanza kabisa mimi ni mjasiriamali, umenielewa? Mimi ni mtu wa kwanza. Unasikia kuna ugonjwa unaitwa malaria.
Eh, nausikia?
Sasa mimi ndo malaria. Umeelewa?
Ndio.
Sisi tunakuaga kama watu watatu hivi, tunaendaga kwenye mito. Unajua mbu anakaa viashiria vyao wanakaa kwenye mito iliyotelekezwa, umenielewa eh?
Ndio.
Tunaenda watu watatu, tunaenda kuwatega mbu pale na nyavu. Umenielewa sijui eh? Tunawakamata wale mbu wale, umenielewa? Tukiwaaminya sasa. Mbu mwanangu ana tumbo kubwa ujue, kutoka hapa na Vikindu. Ndo tunakaa sehemu yenye upepo tunaimwaga ile malaria. Ndo unasikia watu wana malaria mbili, malaria moja, wale ni mbu watatu.
Hebu ngoja kwanza, wewe ni dokta.
Ah, mimi ni amphibia. Ukisikia Zinja Tropaz alikuwepo zamani.
Amphibia?
Ndo mimi.
Ni kaka, mbona sikuelewi? Ah.
Mimi ni dokta ambaye sometimes mimi ndo protini. Wewe usifanye mchezo, protini ukiiona ni kubwa, isha kumdondokea mwenzetu mmoja.
Wewe akapona?
Ana kichwa lakini anaishi, tunampa uji tu.
Basi hamna shida. Asante, nimekuelewa kwa maneno yako.
Ndio.
Hamna shida.
Basi nitakuja kukutembelea angalau mara moja moja. Ndio bwana.
Karibu.
Asante sana. Ubarikiwe sana. Jamani, kwa nini hawapendi wengine tunapendwa sisi tu? Jamani. Maensa mtulobaki wachache mjini yani. Yaani kuna kana nikonyeza hivi kidogo. Handsome Mika solo body. Mama, kwa nini umenizaa mzuri hivi? Kwa nini hawapendi wengine napendwa mimi yani? Yaani mtoto kusema za kweli mzuri jamani. Mama, kwa nini umenizaa mzuri? Maensa mtulobaki wachache.
Hiki unachokiona hapa sijawahi kukuonyesha hata siku moja, na kama nikiamua kuondoka na huu mwili, basi ujue mke wako ndani hauko naye.
Mkuu,
Bado sijamaliza. Unachotakiwa utoe kafara.
Kafara nimeshatoa. Tena nimemtoa mke wangu wa ndoa. Haiwezekani mkuu uniambie nitoe kafara mara ya pili. Na sio utaratibu wetu kutoa kafara mara mbili mfululizo.
Uledi, kafara uliolitoa sisi hatulitambui, unalitambua wewe mwenyewe. Zamu yako sasa imeshafika, toa hii kafara, hakuna kingine. Magige, nilikukataza kuniletea watoto wadogo kama hawa. Akili zao hawa ni bado, umeona?
Samahani Uledi, nilikueleza tekeleza wajibu na maagizo uliyopewa, na nilikusisitiza na nilikuwa nakuja kila wakati kukwambia tekeleza wajibu Uledi, tekeleza wajibu.
Mkuu, huyu binti tangu naweze kuishi naye hata mwezi hujaisha, na huyu ndiye mke wangu mtarajiwa, nampenda sana. Huyu binti ana hatia.
Tekeleza ahadi. Hatutaki maneno mengi, tekeleza ahadi.
Pete nyekundu, pete nyekundu, pete nyekundu.
Nani?
Kwa majina naitwa Ringo Macintosh, lakini pia ukipenda unaweza ukaniita Mabodaboda. Nilipita kwa kishindo sana, nikachaguliwa awamu nyingine, nikawa mwanariadha, lakini ni miaka mingi sana.
Ndio.
Na wewe kwa majina yako?
Umesema unaitwa nani vile?
Do, jamani. Yaani hapa najitambulisha, kumbe wewe haupo kabisa.
Kwa sababu kuna neno umeliongea manini matoshi?
Ndio. Ni Macintosh.
Macintosh.
Au nikutajie la baba, hata ukiniita la babangu sawa. Lakini ungekuwa na peni na karatasi, maana jina ni refu sana.
Ndio.
Na babangu anaitwa Leli.
Wewe. Leli hii
Ya kati. Jamani.
Kijana, mbona una majini magumu sana?
Ndio ulaumu wazazi. Ndio bwana.
Itakuwa familia yenu ina hasira. Yaani majina yako ni vito.
Kwa nini unanikosea adabu?
Jina lako la kwanza lile Macintosh sijui nini, alichelewa kuandikisha kula. Lakini baba mwenye reli zaki.
Ndio.
Majina yako yote ugomvi tu.
Jamani. Wewe majina yako?
Mimi katika majina, jina langu mimi naitwa Mzee wa Geti.
Mzee wa Getini.
Ni kazi yangu niliyoachiwa na wazazi. Mimi kwa kweli toka zamani, toka nilivyokuwa mdogo. Unavyojua wewe kangenya ngenye kadogodogo. Wazazi wakiniona siko kitandani, wanatafuta tafuta mlangoni, wanakuja nikute niko getini.
Bwana.
Hata nilale kwa ndani kwenye sufi kwenye nini, lakini lazima nionekane mlangoni.
Wazazi wako wanaonekana kama hawana elimu ya kutosha, eh?
Kwa nini?
Wewe wanakotaje getini?
Yaani unajua mtoto unampa kazi kulingana na kipaji chake cha utoto. Mimi nilikuwa na kipaji cha kwenda kuonekana kwenye milango. Mlango labda uwe wa mninga ndio sifungue.
Ah, basi ni washirikina.
Labda.
Basi.
Sawa, naona nakuelekea kubaya.
Kwa hiyo ukoo wako sio alifunga mageti? Ukoo wako ule?
Ndio binamu zangu wale.
Unaona uko na benasi wewe? Hapana.
Sawa, tuache masiali bwana mdogo.
Kwa hiyo ukoo wenu wa kishirikina.
Ushirikini vipi?
Yaani ni washirikina kwa mfano.
Ushirikina kushirikiana au ushirikina
Yaani ni washirikina kwa kifupi, kwa sababu huwezi ukaitwa geti mtoto.
Wachawi yani. Koma we. Koma kabisa mdogo wangu. Wewe tatizo lako liko wapi? Wewe umekuja hapa, umeuliza, umekuja hapa unaongea maneno mengi. Wewe unataka nini?
Yaani mimi hapa kuna mtu nimemfuata na kaumu anaitwa Jamila sana.
Nano?
Jamila sana. Kuna mtoto mmoja wa kike ndo namuhitaji anakaa humu, alinielekeza.
Aliyekwambia Jamilo anakaa humu ndano. Nano?
Amenielekeza yeye mwenyewe, umenielewa? Amenielekeza mwenyewe nakaa humu. Mimi ni mtu mzima na akili zangu, umenielewa? Ndio maana nimekuja.
Wewe mwize.
Jamani, Mimi tapele.
Tapelo. Kadanganyi walinzi wengine sehemu yoyote, lakini si hapa.
Wewe nikuulize swali moja, wewe unanivunjia adabu, umenielewa? Wewe ushakuona kuna mwizi duniani wewe hapo mfupi?
Acha ujinga.
Kwa akili yako ya haraka haraka ushaona kuna kibaka mfupi kama mimi? Umenivunjia adabu.
Ndiye anayepotea huyo.
Oya, mimi namjua huyo dada, niite Jamila.
Nani mkuti Jamila?
Niite wewe Jamila, umesema wewe mzee wa getini, niite Jamila sana. Sitaki kukosana na wewe.
Jamila gani?
Jamila anakaumu bwana, tutakosana ujue. Umenielewa?
Ngoja kwanza. Mtango. Mtango, njoo kwa
Nimekwambia anaitwa Jamila, sio Mtango.
Njoo komando.
Umenielewa?
Njoo.
We baba, anaitwa Jamila.
Ndio utajua Jamila yuko wapi. Njoo Mtango.
Salamu alaykum sheikh.
Wewe nimekwambia huyo.
Wa alaikum salamu wa barakatuh.
Bwana huyu mwizi.
Eh?
Mwizi. Anataka kuteketeza nyumba hii.
Kajizi kana kabagarashia.
Jamba wazo.
Ndio mwambie mwenzako.
Wezi wa kisasa hao. Ana udanganyifu wa maneno. Kajitahidi kunidanganyi mimi hapa. Ananiambia tuuze nyumba hii.
Kajizi kama uramba hivi.
Mbavu kweli huyu.
Mimi nimekwambia uze nyumba hiyo baba Mungu huyu.
Ah, wezi wa digitali.
Yaani mimi mwizi wa digitali, niambieni digitali nilimuibia nani hiyo digitali? Akaja akasema, "We bwana Ringo umeiba digitali."
Ndio useme unamtako nani? Unamtako nani hapa?
Tukabonde.
Yaani namtaka mimi mtu. Mimi kuna binti namtaka anaitwa Jamila anakaa humu.
Unaoni? Jamilo.
Nani sana nyinyi mna tabia gani? Mimi mnanitaka nini? Wewe unataka nini?
Sikiza bambo. Hawa wezi kama hawa wezi watanashati hawa kwa kuongea wawezi tu. Wewe sema tuanze kumgonga wapi, tumpige sehemu gani?
Mimi kama mwizi? Anichomeni moto.
Kajizi kanachagua adhabu kenyewe kanasema kachomwe moto.